Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, kwa moyo mkunjufu kabisa tuseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu zote za hapa hapa kwenye YouTube yetu ya Nyundo TV. Pia tuseme shukrani na asante sana sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa yule ambaye bado hajasubscribe kwamba hapaswi kubaki nyuma. Kitu cha msingi kwamba wakati unapokuwa unatazama hapo video yako, chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa alama ya kengele, na ukifanya hivyo ndio utakuwa tayari kabisa kupata video zetu zote za matukio na habari motomoto ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, siku ya kesho, siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021 ndio siku ya kipekee kabisa kabisa kwa wapenzi wote wa soka, kwa wapenzi wa Simba na wapenzi wa Yanga Sports Club. Siku hii bwana ni siku ya pili baada ile siku ya kwanza ya mechi kuwa imeahirishwa. Kama unafahamu kwamba mwezi mmoja nyuma mechi ilibidi ipigwe kwenye uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Uhuru, na baadaye mechi ikaahirishwa na kupangwa tena kwa mara ya pili ambayo ndio siku ya kesho. So design kama wapenzi wote wa soka na wapenzi wa Simba pamoja na Yanga Sports Club wapo makini kabisa katika kufuatilia tarehe ya kesho, na ambayo ndio siku ambayo walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, na kukuonesha kwamba siku hiyo walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Wapenzi wa Simba na wapenzi wa Yanga wapo tayari kabisa, kila mmoja ameshaandaa kivazi, unaweza kusema kwamba jezi ambayo wanaamini kwamba itawakilisha siku ya kesho, ili mradi wapate kuwaonesha kwamba yeye ni shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga. Sanjali na hilo, na wachezaji wenyewe wa Simba pamoja na Yanga na wenyewe wapo tayari kabisa katika kuhakikisha ya kwamba siku ya kesho wanaenda kufanya mabadiliko. Ya wachezaji wa Simba wanaamini ya kwamba ubingwa unakuwa wao, na wachezaji wa Yanga wanaamini ya kwamba ubingwa unakuwa kwao. Mwisho wa siku mpira una matokeo matatu, ni kushinda, kufungwa ama kudraw. Lolote linaweza likatokea, na sisi tupo tayari kusubiria nini ambacho kitatokea. Yes, bwana, kitu tofauti kwenye siku hiyo, kama watu walivyokuwa wanasubiri, mambo yamegeuka na mechi hiyo haitaweza kuchezwa siku ya kesho. Kama unafahamu kwamba ni kama wiki moja hivi tangu yule mzee mshabiki mkubwa kindakindaki tokea Ikwilili, mzee Mpili, kwamba alivyolize na kusema kwamba timu ya Yanga haitaweza kuingiza wachezaji uwanjani. So kauli hiyo imeweza kuchukuliwa mpaka kwenye kamati kuu ya Yanga na kuweza kuijadili kiupana zaidi, na mwishowe wakaamua kwamba mechi hiyo isiweze kuchezwa. So naweza nikasema kwamba taarifa kamili tuliokuwa nayo ya kwamba mechi ya kesho imeahirishwa, mechi ya Simba na Yanga haitaweza kuchezwa. Badala yake tusikilize kwamba siku gani au ni lini mechi hiyo itaweza kupangwa tena. Bwana, hiyo ndo taarifa kamili kuhusiana na kuahirishwa kwa mechi hiyo ya Simba na Yanga ambayo ilipaswa ichezwe hapo kesho tarehe na amini kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 2021. So unaweza ukaangusha comment yako yoyote kuhusiana na kauli hiyo, kuhusiana na kubadilishwa kwa mechi hiyo. Wewe una nini ambalo unahisi kwamba unaweza ukaongea, au maoni yako ni nini kwamba kwa nini mechi huwa zinaahirishwa kila siku, au unahisi kwamba kuahirishwa kwa mechi kipi ambacho kinaweza kikaathiri timu gani ambayo inaweza ikaathirika, au unahisi kwamba mipango gani imeweza kusababisha mpaka mechi hiyo iahirishwe, uweza kwamba wachezaji wa Simba ndio wamesababisha, wachezaji wa Yanga. Unaweza kaangusha comment yako kwa chini hapo, alafu tutapita nayo mwisho wa siku. Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe usibaki nyuma, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu fanya kama unagusa na hiyo alama kengele. Kwa kufanya hivyo ndio utakuwa kwanza kabisa kupata info zote, habari zote na matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni ambayo tutakuwa tunayaposti kwenye YouTube yetu ya Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV, thanks for listening.